إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حصنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. يدعو المحب لربه، يدعو لنا في قلبه. اللهم صل عليه ما حي الحياة أرضا، وما شهقت بتسليم فمه. يا رب صل عليه ما سبحت فوق السماء الأنجم. مخمر حد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك محرم. أيها المسلمون عباد الله، إن الله تبارك وتعالى فضل عباده وفضل خلقه، فأعطاهم نعما كثيرا لا تعد ولا تحصى. قال ربنا تبارك وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وإن من أعظم النعم الذي أنعم الله تبارك وتعالى على عباده نعمة الأمن. نعمة الأمن فهي من أجل النعم التي أنعم الله تبارك وتعالى على عباده. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha waja wake na kuwapatia karama mbalimbali na kuwapatia khairati mbalimbali na neema ambazo kwamba hazihesabiki wala huwezi kuziweka katika idadi maalumu. Yaqulu rabbuna tabaraka wa taala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ikiwa utajaribu kuweza kuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wataka ujue ni ngapi neema za Allah kwako, la tuhsuha, hamuwezi pata idadi yake kamili. Itabakia mwanadamu ni dhalimu wa nafsi yake kwa kuto kushukuru neema kama vile hizi. Na miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amewapatia waja wake ni ni'matul amn, neema ya kuwa na amani, neema ya kuwa na utulivu katika miji yao, neema ya kuwa na utulivu katika majumba yao, neema ya kuwa na utulivu katika sehemu zao za kazi, sehemu zao za ibada. Fa inna ni'matal amni min akbari ni'ami wa a'zamiha, hakika neema ya amani ni miongoni mwa neema kubwa na ni miongoni mwa neema ambazo kwamba zinakuwa katika kilele cha juu. Waliajli hadha nabiyuna Ibrahim, Nabiyullah Ibrahim Al-Khalil Abu al-Anbiya, dua ya kwanza baada ya kufika katika mji wa Makka kupatiwa amri na Allah tabaraka wa taala ampeleke mtoto wake Ismail na mkewe katika mji wa Makka. Dua ya kwanza aliyoiomba Nabiyullah Ibrahim, aliomba amani kabla hata ya riziki kuomba. Qala Allah tabaraka wa taala hikayatan an Ibrahim alayhi salam, qala rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Allah jalia mji huu wa Makka uwe ni mji wenye amani, warzuq ahlahu min athamarat, na waruzuku watu wake mazao, man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Lidhalika dua ya kwanza ambayo kwamba Ibrahim alayhi salam aliomba dua ya amani kabla hata ya riziki, sababu bil amn yastaqiru albilad wa tastaqiru alawtan wa tahda'u albuyut. Kwa sababu ya amani miji inatulia na makazi hutulia na nyumba zinakuwa na amani ndani yake. Alaulad yadhhabuna ila almadaris, watoto watakwenda madrasa kusoma, watakwenda maskuli kusoma. Alaba yadhhabuna ila alamal, Wazazi wataweza kwenda kufanya kazi. Wal ummahat ya'malna a'malahum fil buyut aminina salimin, na wanawake watafanya kazi zao majumbani wakiwa na amani, wakiwa na usalama, bil amn. Na Allah tabaraka wa taala akawaambia kuwakumbusha Makuraish, ambia falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wamwabudu Mola wa nyumba kama vile hii ambaye kwamba aliwapatia riziki, aliwapatia chakula pale walipokuwa na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani pale walipokuwa na hofu. Falidhalik, neema kama vile hii yatakikana watu waienzi na waihifadhi ala qadri imkanihim, baada ya kujua ahmia yake na baada ya kujua nafasi yake. Liya'tabiru biman madha min alquruni wanqadha alladhina la'ibu bihadhihi an-ni'ma, watizame nyumati zilizopita na karne zilizopita, watu ambao kwamba kanu yaishuna fi raghdin min an-ni'am, walikuwa wanaishi ndani ya neema mbalimbali. Allah tabaraka wa taala akaeleza mifano miongoni mwa watu ambao kwamba walikuwa wakiishi na amani ni watu wa Saba, mji ambao kwamba ulikuwapo katika nchi ya Yaman. Watu wa Saba walikuwa ni watu ambao kwamba wana amani. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Allah tabaraka wa taala ameeleza kisa cha watu wa Saba walivyokuwa na amani, makazi yao ilikuwa ni aya, watu wanachukua nafasi, watu wa tarikhu alhadara watuelezea mji wa Saba ulikuwa ni katika miji ambayo kwamba ilikuwa na amani, kutokamana na amani mpaka ndege wa miji ile walikuwa na amani. Mtu anapanda mazao yake hahofii wadudu wala hahofii mtu yoyote ambaye kwamba anaweza kuja kumdhuru. Maskanihim aya jannatan an yamini wa shimal, mabustani garden zapendeza. Allah tabaraka wa taala akawakumbusha watu wa Saba, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, hebu tumieni hizi riziki za Mola wenu na mzishukuru. Riziki kubwa, riziki ya aman na ni'matul amni, tumieni vizuri. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Allah akasifia mji ule, asema ni mji ambao kwamba ulikuwa ni mzuri na Allah tabaraka wa taala mwingi wa kusamehe. Lakini hawa watu baada ya kutotambua neema ya amani na riziki kama vile hizi ambazo kwamba aliwapatia Allah, fa'aradhu, wakazipatia mgongo, wakawachana na neema kama vile hizi, wakafata mahalik ambao kwamba fi alhaqiqa yuslibu lahum alarzaq wa yuslibu lahum an-ni'am, zitawaondoshea wao neema. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Hawa katika miji yao walikuwa na amani, wakitaka kwenda kufanya biashara miji mingine, Allah tabaraka wa taala kutokamana na riziki ambayo kwamba wamewapatia anajalia masafa yanakuwa ni karibu, watu wanakwenda wakiwa na amani, wanarudi wakiwa na amani. Wakasema rabbana ba'id baina asfarina. Ndiyo hali ambayo kwamba tutaka tuipitie sisi leo. Neema ambazo kwamba tuziona za Allah subhanahu wa ta'ala tuzitafutia asbab tafiha, sababu ndogo, sababu ambazo kwamba hazina kichwa wala miguu, kutaka kupoteza neema ya mji. Ba'id baina asfarina وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah tabaraka wa taala akawapatia mtikisiko mkubwa, akawapatia adhab. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuchezea neema ya amani. Allah tabaraka wa taala kadhalika akataja mji wa Makka, mji ambao kwamba ulikuwa na amani. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innah yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah mpiga mfano, achukua mfano wa mji ambao kwamba ulikuwa na amani, watu wake walikuwa wametulizana, wana amani baina yao. Kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki zake zaja toka kila pahali. Riziki nzuri, mtu anaamka katika nyumba yake ana amani, ana chakula. Fakafarat bi an'amillah, hawa watu wakakufuru na kupinga neema za Allah, kufranu ni'am, ni'matul amn. Famadha asabahum, ni kipi ambacho kwamba kiliwapata? Faadhaqaha Allahu libasa aljuu', Allah subhanahu wa ta'ala akawavisha vazi la njaa, wal khawf, na vazi la hofu. Wallahi wabillahi watallah, ukiwa na hofu hakuna raha ya riziki, huwezi kula ukawa furahi wachekelea na familia yako. Ikiwa nje wasikia sauti ya fujo na zogoro, mabomu na mirisasi zaitika, lan tahda. Khudhu al-ibra wa antum a'lamu minni. Tizameni mifano mko nayo karibu, mambo matatizo ambayo kwamba yametokea katika nchi yetu siku kadhaa zilizopita na bado yako. Vijana wangapi wamepoteza maisha yao? Wazazi wangapi wamepoteza vijana wao? Wengine wamekuwa walemavu, maduka ya watu yameharibiwa, majumba yamevunjwa, magari yamevunjwa. Madha allabu binicmati al-amn, kuchezea neema ya amani. Wallahi wa billah, Mtume alayhi salatu wassalam wasema, man asbaha minkum aminan fi sirbih muafa fi jasadihi lahu qutu iyalihi fakaannama hizat lahu dunya, yoyote ambaye kwamba atarauka akiwa na amani katika nyumba yake, akiwa na afya katika mwili wake, ana chakula yeye na familia yake, fakaannama hizat lahu dunya biadhafiriha, kana kwamba dunia yote ankusanyiwa kwa mpigo mmoja. Chukua dunia hiyo, sababu amani anayo, afya anayo, chakula anacho. Lakin taala alyawm fi biladina wa fi shababina wa fi ummatina nal'abu binicmati al-amn dhahran ayana. Khudhu ad-durus min ikhwanina fi Somalia, khudhu ad-durus min ikhwanina fi Sudan, خذوا الدروس من إخواننا في ليبيا، خذوا الدروس من إخواننا في اليمن، من إخواننا في إريتريا، في فلسطين وفي غزة. Tazameni Waislam wanavyoishi katika hali ya tabu. Kwa nini neema hii mwataka muipoteze na neema ya amani tukaichezea kwa sababu ya unga wa sima, kwa sababu ya pishi moja ya pishori? La hadha. Wallahi inna al-aman wal-amn ni'matun min Allah walan ya'rifuha illa man faqadaha. Huwezi kujua neema ya amani. Watoka nyumbani kwako waje msikitini, kuna mwenzio wallah hana uwezo wa kuingia msikitini akatulia na kusikiza khutba kama ulivyoketi wewe. Lidhalika yahtaj ila almuslim ala almuslim an yuhafidh ala ni'mati al-amn فإنها أمانة ومسؤولية، ونعمة الأمن بين شكرانها وكفرانها. نعمة يا أماني بين يكوي شكورنا بين يكوي كفور. المطلوب منا شكر النعم، kinachotakikana kwetu sisi ni kushukuru neema ya Allah tabaraka wa taala, neema ya amani, neema ya amani. Mewaambia tuchukue mifano ndugu zetu leo hii Gaza, kaifa yaishun, Wanaishi katika hali gani? Nyinyi mwafungua masimu, mwafungua television, mwaona hadha alhali alladhi tardah. Siku tatu watu hawali, ni sauti za risasi zalia, watoto wadogo hawana amani, hakuna matibabu. Wallah, in fuqidat ni'mat al-amn fala rizq wala afia wala mustashfayat wala madaris. Hakuna madrasa, hakuna skuli, hakuna chakula, hakuna hospitali, neema ya amani hakuna. Falimadha nahnu nal'abu bihadhihi an-ni'ma? Natulazimisha neema hii Allah subhanahu wa ta'ala aitoe kwetu kwa nguvu. Wallahi, idha kuntum fi ni'matin, idha kunta fi ni'matin far'aha, idha kunta fi ni'matin far'aha, fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wa khudha bi ta'ati rabbil ibad fa rabbul ibadi sari'un niqam. Ukipata neema ihifadhi. Idha kunta fi ni'matin faraha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am. Maasi huondoa neema. Maasi ya maneno, maasi ya vitendo, kutokumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, adamu shukri ni'ma min kufraniha, kutokushukuru neema ni kuikufuru. Na Allah tabaraka wa taala ametoa mfano mji ambao kwamba ulikuwa na amani, fakafarat bi an'amillah, wao wakapinga neema ya amani. Famadha asabahum? Fa asabahum libas alju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Mmoja katika ulama wa tafsiri akieleza aya kama vile hii asema, summiya adamu al-aman wal khawf libas al-ju', imeitwa kutokuwa na amani na kuwa na hofu ni vazi, kwa sababu vazi mtu akilivaa laonekana kwa nje. Umvaa kanzu wewe, umvaa kilemba wewe. Kadhalik neema ya amani ikitolewa, utaona nyuso za watu hazina furaha, hazina bashasha, watu mili yao itakosa afya, itakuwa ni kama vile vazi la dhillun wa hawan labasuha fi ajsadihim, wamelivaa katika mili yao. Fahafidhu ala ni'mati al-amni. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi, wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, marra thaniya أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، ففي تقواه فلاح الدنيا والآخرة. أيها المسلمون، من أسباب توفير الأمن، miongoni mwa sababu za kuweza kuleta amani katika miji yetu na katika familia zetu, sababu amani yaanza ala mustawa nafs, kuanzia kwako wewe mwenyewe muhusika, kisha yapanda katika familia yako, kisha yaendelea katika jamii unayoishi na katika nchi nzima. Yawezekana nchi ikawa na amani, lakini wewe muhusika ukawa huna amani. Yawezekana wewe ukawa na amani, lakini familia yako ikawa haina amani. Yawezekana familia yako ikawa na amani, lakini mustawa albalad alamn mafi. Lidhalika, miongoni mwa sababu za kuweza kuweka amani na kuingiza amani baina yetu, jambo la kwanza, amani ndio min akbari asbabi al-amn, miongoni mwa sababu kubwa za amani, at-tauhidul khalis, ikhlasu at-tauhid lillahi tabaraka wa taala, kuwa na tauhidi ya sawa na kuwa na itikadi ya sawa na kujifunza manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fabitauhid yastaqiru wa yathbutu al-amn, kwa watu kuwa na tauhidi amani yaingia katika miji, kwa sababu nafsi zao zinakuwa zimeshiba. Allah tabaraka wa taala sema, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat. Allah tabaraka wa taala anawapatia ahadi wale ambao kwamba watamwamini Allah na wakafanya matendo mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa utawala katika ardhi, watakuwa wao ndio viongozi wa ardhi hii.
Lakin madha? Alladhina amanu, wale ambao kwamba watakuwa na imani ya kweli, imanu la shirka fiha, imani ambayo kwamba haina shirki ndani yake, imanu la dhaghdhaa fiha, imani ambayo kwamba haina mambo ambayo kwamba yanaharibu imani hii. Wa hiya iman at-tauhid, imani ya tauhid ya sawa, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, allati hiya haqqu Allahi ala al-abid, ambayo ndiyo haki ya Allah tabaraka wa taala kwa waja. Lidhalik yatakikana Muislamu ushikamane na tauhid. Salli lillah, sum lillah, zaki lillah, haj lillah, wal ibadat kulluha lillah, ibadatan la sum'a fiha wala riya. Fanya ibada zako ukiwa mtakasia Allah tabaraka wa taala, ukiwa waelewa ya kwamba Allah ndo amekutaka ufanye ibada hizo. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Na kadhalik Allah tabaraka wa taala asema wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah tabaraka wa taala atawapatia tamkin katika dini ambayo kwamba Allah ameiridhia, ambayo dinullahi alislam, inna ad-dina inda Allahi alislam, dini ya sawa mbele yake ni Uislamu. Kwa kuwa dini hii ndio ameiridhia Allah, pale mtu utaposhikamana nayo na ukawa na tauhidi ya sawa, wallahi saturzaqu al-amn wal aman fi baladik wa fi nafsik wa fi baitik. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika ila akhir al-aya. Tuona hapa mwanzo amesema alladhina amanu, wale walioamini, kisha akasema wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia kutoka katika hofu wakawa na amani. Sababu gani? Sababu wana tauhidi ya sawa. Wa antum taraun, wallahi kila Muislamu ambaye kwamba anajitahidi kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, la yatazazau bitaqallubi umuri dunya, haumii pale mambo ya dunia yatapokuwa yanaenda tofauti na atakavyo. Kitu fulani kimepanda bei, kingine kimeshuka bei, kingine kinkuwa kadhaa, kingine kinkuwa kadhaa. Madumta anta ta'man billah, tu'min billah, madamu wewe muamini Allah subhanahu wa ta'ala, wajua ya kwamba hakuna anayenyanyua riziki wala anayefanya maisha kuwa sahali illa Allah. Wallahi si kiongozi ambaye kwamba anafanya maisha yakawa ghali ama yakawa chini. Hata akiingia babako kwenye utawala, kama mpangiwa kuishi maisha magumu, utaishi vile vile, kwa sababu hii ni riziki Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga, na haya ndo maisha ambayo kwamba yaliandikwa kabla hata hujazaliwa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi fayu'maru bi arba'in bikatbi rizqihi, riziki yako liandika kabla hujakuja duniani, fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Haya mambo ukiyapata, falaisa alayka bima fataka min ad-dunya, ndio utaingia katika hadithi ya Mtume aliyosema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabahu dharra sabara fakana khairan lah wa in asabahu sarra shakara fakana khairan lah wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min. Uzuri ulioje wa jambo la mu'min, kila jambo lake limfikalo ni khairi. Akifikiwa na shari husubiria ikawa ni kheri kwake. Sababu gani? Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Katika watu ambao kwamba ulipo na Allah pasina hisab ni wale ambao kwamba wanafanya subra. Lakini subra hii inaambatana na at-tawakkul, ukiwa mtegemea Allah. Na tawakkul ni gani? Bi akhdhi al-asbab. Usiketi nyumbani ukasema basi la, toka, nenda kafanye biashara, nenda katafute riziki, kisha tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulin la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu himasan wa taruhu bitana.
Mngekuwa mumtegemea Allah ukweli wa kumtegemea. Ni gani ukweli wa kumtegemea? Ulama wanatuambia atawakkulu ma'a akhdhi al-asbab, kumtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu. Tafuta sababu kisha yalla tawakkal ala Allah. Wataka upate mazao na huna shamba la kulima, wataka upate watoto na huna mke. La, tafuta kwanza, chukua kwanza sababu ili Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikisha. Lidhalika at-tawakkul ma akhdhi al-asbab yaftahu Allah tabaraka wa ta'ala lana, na Allah atakupatia. La tahzan, usihuzunike, sababu ma inda Allahi khairun wa abqa, ambao kwamba yapo kwa Allah ni mazuri na yanabakia, na Allah alichokupatia wewe ndio ambacho kwamba alikuwa wastahiki. Wallahi wa billah, mara ngapi wewe muomba Allah dua, pengine watamani jambo fulani, Allah subhanahu wa ta'ala asikupatie jambo hilo, akupatie jambo jingine ikawa ni khairi zaidi kwako. Fallah tabaraka wa ta'ala huwa a'lamu bimasalihi al-ibadi min anfusihim, yeye anajua zaidi yale ambayo kwamba yanawafaa binadamu kuliko wao wenyewe. Lidhalik la budda an narji'a ila kitabillah wa ila sunnati rasulillah بالتمسك بالدين وبالتوحيد وبالسنة على منهج سلف الأمة. هكذا سنكون في أمن وأمان، tutakuwa katika amni na aman ikiwa tutashikamana nao. Kadhalika min asbab al-amn shukuru ni'amillah, kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala sema la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru neema za Allah, Allah atakuzidishieni. Fanya mahesabu ya nafsi yako, mundu an talaa alfajr, una neema ngapi umezipitia wewe? Afya, wangapi katika ndugu zako jamaa zako wameamka leo hawana afya, lakini wewe Allah manahaka afya mzima kabisa, muafa, uko na afya yako. Hadhi neema, ushkuru. Umeamka wewe una amani katika mji wako, una amani katika nafasi yako, ushkuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ikiwa mtamkufuru Allah, Allah adhabu yake ni kali, na Allah ana adhabu nyingi. Wama ya'lamu junuda rabbika illahu. Na kadhalika miongoni mwa adhabu za Allah ni kuwatumania viongozi wa ovu wale watu wa ovu. Mmoja katika salafu asema kullama ahdatha an-nasu dhunuban ahdatha Allahu lisultanihim fiha uquba, kila pale watu wanapozua madhambi wakiyafanya, Allah tabaraka wa taala anawafanya watawala wao waanzishe adhabu ambazo kwamba zitawadhuru hawa raia kwa sababu ya kufanya madhambi kama vile haya. Sasa tizama neema za Allah umezishukuru kabla ya kutizama ile nakma ambayo kwamba imekuteremkia. Wallahi min adh-dhulm an tataamal ma'a Allah muamala man la tara fi llahi illa sharra, huoni kwa Allah illa shari. Ikifikiwa shari wewe waenda kwa Allah na kulia, lakini ukiwa katika neema la tatadhakkar wala tashkur ni'mat Allah, ukiwa katika neema ukumbuki wala ushukuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Taarraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda, mkumbuke ukiwa katika hali ya raha, bibadli al-amwal bifili al-khairat, ili Allah subhanahu wa ta'ala kukumbuke ukiwa katika shida. Sababu ya mwisho tukimalizia khutba, mal anna sababu kathira, al-islahu dhati al-bain, kutengeza na kufanya yale mafundo ambayo kwamba yako baina ya watu kuyatoa. Sababu pale utapokuwa na baghdha, una ugomvi, una shahna, una majungu na jirani yako, hutakuwa na amani. Amani ya nafsi tuanza nayo kabla ya amani ya mji. Huwezi kuwa na amani ikiwa jirani yako ni mbaya. Jirani yako ikiwa huna amani na vitimbi vyake, huwezi kupata istiqrar. Lidhalik la budda an nas'a ila islahi dhati albain, kutengeza baina ya nafsi zetu, tusiwe na magomvi baina yetu, Waislamu kwa Waislamu, hata kwa ndugu zetu, majirani zetu ambao kwamba si Waislamu. Allah tabaraka wa taala ametutaka tuishi kwa wema baina yetu, kuanzia katika familia mpaka nje. Ikiwa ni Waislamu baina yao adilla kathira, lakini ikiwa ni baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu kadhalik, Tuelewa sisi jambo la kwanza katika mambo aulawiyat ambayo kwamba aliyafanya Mtume alipoingia Madina, al-iqa baina almuhajirin wal ansar wa islah baina at-tawaif, kufanya islah baina ya watu. Wallahu.